Killfish. Kuna aina nyingi ya samaki na samaki hao huwa tofauti tofauti, lakini leo nataka tumfahamu samaki anafahamika kwa jina la killfish. Wengi tunajua kuwa samaki hawezi kuishi nje ya maji, yaani akitolewa tu nje ya maji basi itamchukua muda mfupi na atakuwa amekufa. Huyu samaki ni samaki wenye umbo dogo kwani ana urefu wa inchi 1 mpaka inchi 2, na akipatikana aliyezidi hapo wanakuwa chini ya inchi 6, na wapo wachache sana wa aina hii. Aina hii ya samaki ya killfish wanapatikana kote duniani isipokuwa bara la Australia, Antarctica na Ulaya Mashariki. Killfish ni samaki pekee ambaye ana uwezo wa kuishi nje ya maji kwa takriban siku mfululizo 66. Akiwa kwenye maji huwa anapumua kwa kutumia mapezi, akiwa nje ya maji hupumua kwa kutumia ngozi. Akiwa nje ya maji huwa anatembelea tumbo na kujirusha hewani kwa kutumia mkia. Kipindi cha kiangazi samaki huyu huwa anaishi kwenye tope au anapanda kwenye miti. Hawa wanapatikana sana Afrika na wameshawahi kukutwa juu ya miti. Akiwa majini anapendelea sana kula wadudu na watoto wa mbu, kwani nchini Gaboni kuna kipindi kulikuwa na upungufu wa hawa samaki na kupelekea mfumuko mkubwa wa ugonjwa wa malaria, na huo utafiti ulifanywa na bwana aliyefahamika kwa jina la Rudolf Kubek. Samaki huyu pindi awapo ardhini huishi kwa kula wadudu mbalimbali ambao huwa anawawinda. Samaki wa namna hii huwa wanataga mayai ardhini na kuyafukia. Mayai ya huyu samaki huwa yana uwezo wa kukaa muda mrefu bila kuharibika. Huwa yanakaa ardhini mpaka msimu wa mvua utakapokuja na kuyapeleka sehemu stahiki. Kiini cha yai la samaki huyu ndio huwa kinaamua kuwa mazingira ni mazuri kiendelee kukua au kisiendelee. Killfish ndiyo samaki wenye maisha mafupi kuliko wote kwa sababu muda wake wa kuishi huwa ni kati ya miezi 3 mpaka 6. Maana hiyo huwa anakuwa haraka sana, yaani akifikisha wiki 3 mpaka 4 anakuwa tayari ameshapevuka, hivyo anaweza kujamiana na kutaga mayai. Kwa stori na taarifa hizi nifuatilie kupitia Instagram, Facebook na Twitter, na kote natumia jina la Davistar Mata. Pia usisahau kusubscribe katika